Kama tunavyojua huko Dubai kwa sasa hali si shwari. Baadhi ya Watanzania wakiwemo na wanafunzi wameiomba serikali ya Tanzania iweze kuwapatia msaada na kurudi nchini kwao. Pamoja na juhudi zote walizofanya Watanzania walioko huko Dubai, imekuwa ngumu kupata usafiri kutokana na kwamba hata usafiri wa kukodi nao imekuwa ngumu kupata, maana mashirika yote ya usafiri wa kukodisha yamefungwa kutokana na mashambulio hayo. Wamethibitisha kwamba wako Watanzania zaidi ya 100 ambao wamejaribu kuungana na kwenda kutafuta usafiri, lakini madereva wamegoma wakihofia mashambulio hayo. Sasa nikukumbushe tu, mimi na wewe tuzidi kuombea Watanzania wenzetu walioko huko Dubai kwenye majanga. Kama tunavyojua kwa sasa tuko kwenye mwezi mtukufu na Kwaresima. Kwa hiyo tunapokuwa tunafunga tusisahau kuwaombea Watanzania wenzetu walioko Dubai ili Mwenyezi Mungu awaondoshe kwenye majanga hayo. Kwa uharaka wa taarifa nikukumbushe tu kutufollow hapo juu, ila kama unatufuatilia kupitia YouTube usisahau kubonyeza neno subscribe. Hii ni Best Nasso TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako King Fenya. Tutaonana kwa mara nyingine. Mimi nasema bye bye.